Mimi na wewe tushawahi siku moja tukakaa tukaweza kufikiria katika maisha yetu, ipo siku tutaondoka katika dunia hii na kuelekea katika sehemu ambayo ni ndogo, shimo ambalo kwamba ni dogo, mashimo ambayo kwamba yamekaribiana, na kuviacha vitu vyote ambavyo tumeweza kuvitafuta katika hii dunia. Dauni ukhbirukum bisaraha, naomba munipe nafasi niwaeleze kwa uwazi zaidi. Maa imanina, pamoja na kuamini kwetu, bi anna almauta haqqun, kwamba kifo ni kweli, wa annahu masiru kulli hayyin, na kwamba ni mashukio ya kila mtu ambaye aliyekuwa hai. Walakin min as-sa'bi, lakini miongoni mwa shida na tabu, an natakhayala hadha shuur, ni kwamba tunajiweka mbali na tunajiepusha na kufikiria jambo la kifo na kufikiria jambo la kuondoka katika hii dunia. Wa nahnu kad unzilna ila dhulmati alqubur, na wakati huo tumeteremshwa katika giza ambalo kwamba ni la makaburi. Fala ahla wala ashaba wala aqariba wala ahbaba, wakati huo tukiwa tumeteremshwa kwenye giza la kaburi, hakuna rafiki yako ambaye utakuwa pamoja naye, hakuna ndugu yako ambaye utakuwa pamoja naye, hakuna jamaa yako ambaye utakuwa pamoja naye, hakuna ndugu yako ambaye utakuwa pamoja naye katika kaburi hilo. Walau istasharna hadha almawqifa haqqa alyaqin, na lau kama wanadamu wengekaa na kufikiria na kutafakari ukweli wa kufikiria na kutafakari kwa uhakika huu wa kuondoka katika hii dunia, lasalatil maqabiru bidam'i alaini, yale makaburi tunayozika wenzetu yengejaa machozi ambayo yanatoka kwetu sisi Waislamu. Kana Uthman radhiyallahu anhu, alikuwa Uthman radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, idha waqafa ala qabrin, pindi anaposimama kwenye kaburi, baka, analia Uthman, hata yabulla lihiyatahu, mpaka ndevu zake Uthmani zinajaa machozi. Faqila lahu, anaambiwa Uthman, tudhkaru aljannatu wannaru fala tabki. Uthman, unatajiwa pepo na moto na wala haulii. Watabki min hadha, na unalia kwa sababu ya kuliona hili kaburi. Huyu ni Uthman ibn Affan ambaye bushira bil janna wa huwa ma zala hayyan fi hadhihi dunya, ambaye kabashiriwa pepo na bado yuko hai katika dunia, lakini anapotajiwa moto, anapotajiwa pepo ya Allah jalla fi ula, wala machozi hayamtoki. Lakini anapotajiwa kaburi Uthman, analia Uthman mpaka ndevu zake zinajaa machozi. Masahaba wanamuuliza, unatajiwa moto, unatajiwa pepo, wala haulii, lakini unatajiwa kaburi ya Uthman, machozi yako yanatoka mpaka ndevu zako zinajaa machozi. Faqala, akasema Uthman, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye amesema, innal qabra, hakika ya kaburi, awwalu manazili al-akhirati, ndiyo nyumba ya kwanza ya akhira, ndiyo kituo cha kwanza cha akhira pindi anapoondoka mwanadamu katika dunia hii. Fa in naja minhu, pindi atakapookoka mwanadamu kutokamana na kaburi hilo, bimaana akaepukana na adhabu ya Allah jalla fi ula, akaepukana na mateso ya Allah jalla fi ula kwenye kaburi, fama ba'dahu aisaru minhu, kile kinachokuja baada ya kufufuliwa, baada ya kutoka kwenye kaburi kitakuwa ni chepesi zaidi. Wa in lam yanju minhu, na ikiwa hakuokoka kutokamana na kaburi hilo, hakusalimika na adhabu ya Allah, hakusalimika na mateso ya Allah, fama ba'dahu ashaddu minhu, kile ambacho kitakuja baada ya hapo kitakuwa ni kibaya zaidi kwa maiti huyo. Rawahu Tirmidhi. Maneno haya yamepokewa na At-Tirmidhi, utayapata kwa nambari 308. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi Aljami, utayapata kwa nambari 1684.